Unajua, sisi wenzetu wametuambia kwa muda mrefu kwamba shida walionayo na sisi ilikuwa ni shida ya pesa, na tumewaalika siku nyingi waje kule kwenye ofisi ya msajili wa vyama ili tuzungumze swali hili la pesa. Wakaamua kwamba that formal route haikukuwa nzuri kwao, wakamtafuta baba, wakazungumza na yeye, baba akawaeleza jinsi ambavyo tulikuwa tumechukua msimamo kama chama. Kalonzo mwenyewe akakubali kwamba kwa kweli hakuna pesa ambazo ODM ilitakiwa kulipa kulingana na ule mkataba wa NASA, lakini baba akakiri kwamba kwa ajili ya ile long standing relationship ambayo amekuwa nayo, safari ndefu ambayo wametembea pamoja, na kwa ajili ya urafiki wa jana na urafiki wa kesho, tuwatafutie kitu. So walikuwa wametueleza kwamba kitu ambacho kimesalia ndani ya NASA ni story ya pesa peke yao yake, kisha wao waondoke. Kwa hivyo mimi nataka kuthibitisha kama katibu mkuu wa chama kwamba ishu ya pesa ndani ya muungano wa NASA tumeimaliza, na sasa ni up to them kwamba wamwandikie msajili kulingana na zile resolutions ambazo walituambia vyama vyao vimechukua, na kuanzia hapo sisi tunawatakia kila laheri. Sisi tunawaombea safari njema kwa sababu wamesema wamechoka kutembea na sisi. Hatuwasikilii kinyongo, tunawaombea safari njema, ile mipango ambayo wanafanya, na sisi pia waturuhusu tufanye mipango yetu, wasiwe kama yule mke wa Lut ambaye badala ya kutoka akiangalia mbele alitoka akiangalia nyuma akageuka kuwa jiwe la chumvi. So sisi tunawatakia kila laheri na hatuna kinyongo chochote, na tumemaliza maswala yote ambayo yalikuwa amesalia jinsi ambavyo walikuwa wametuambia. Kwa sababu ya safari ya kisiasa ilivyo, si mara ya kwanza tumesikia viongozi hao wakitoa kauli kama hizi ambazo wanatoa. Utakumbuka kwamba mwaka wa 2013 pia tuliambiwa kwa lugha kama hii hii ambayo inatumiwa kwamba hawatofanya kazi na sisi tena. Ninaamini mimi kwamba njia zetu zitapatana hapa mbele kwa sababu sisi tunaamini kwamba tuna adui mmoja peke yake, adui yule ambaye anakuja kuwahadaa vijana wetu kwa kuwapa fedha hapa chini badala ya kuinua maisha yao kupitia zile sera ambazo serikali inaweka. Kwa hivyo sina tashwishi lolote kwamba njia zetu zitakuja kupatana hapa mbele, na hata ukimsikiza Kalonzo mwenyewe alisema kwamba this is not a divorce, this is a renegotiation. And as ODM we are very very happy to get an opportunity to renegotiate the NASA deal because that NASA deal was very very oppressive on ODM. So we are very happy to renegotiate because you cannot have 10 children and I have 2 children, but you want us to share the cow in the middle. It means one person's children is starving. So we are very happy as ODM to get an opportunity to renegotiate this deal, which I have compared to the Treaty of Versailles that put a lot of blame and responsibility on the German state after the First World War. So we are very pleased as ODM. We want a fresh discussion, including the question of fielding presidential candidates, which we were told we could not do under NASA. So now we can talk about it. We want also to redistribute the positions should we win government, because the NASA coalition was giving ODM only 3 cabinet slots out of 21. How fair is that? How will I be able to give the people of Kangundo a slot as well? If Raila has only a chance to appoint 3 ministers out of 21, na yeye ako na watoto hapa Kangundo, ako na wengine kule Bungoma, ako na wengine kule Pwani, yeye ako na watoto wengi hata Umasaini. Kwa hivyo ukichinja kuku, wewe ukiwa na mtoto mmoja na mimi niko na 10, usi insist ya kwamba unataka hiyo kuku igawanywe katikati, kwa sababu watoto wa mtu hapo watalala njaa. Si ni kweli? Sasa sisi tunafurahi sana. Hakuna maneno. Sasa unasema kwamba iwapo tutaendelea na NASA, basi mwaka 2022 chama cha ODM hakitatoa mgombezi urais. Lakini wenzetu wameondoka ndani ya muungano wa NASA. NASA haiko tena. Kwa hivyo vile jinsi ambavyo alisema yeye mwenyewe ni kwamba tutakuwa na renegotiation. Ndio maana nimekuelezea kwamba sisi tunafurahi sana kupata fursa nyingine ya kuchambua na kuangalia huu mkataba wetu. Kwa hivyo tutayasema yetu na wao watasema yao, na mwishowe tutaafikiana tu. Lakini kwa sasa sisi tunashughulika na muungano na chama cha Jubilee. Ulituona jana kule katika eneo la Murang'a kuzungumza na ndugu zetu wa kule Mlimani, kwa sababu Raila alivyosema jana, we want a fresh beginning as ODM. We want to also be given opportunity to talk to other people, just the way that we have allowed our former partners to also talk to other people. Wao wameunda muungano wao, sisi hatuna shida na hiyo. Sisi pia watupe nafasi Tuunde muungano. Kuna uwezekano kama vile ilivyofanyika 2002 kuwe na muungano wa miungano. Unanielewa? Kwa hivyo wao na One Kenya, sisi tunawatakia kila laheri, na sisi watupe nafasi tuzungumze na ndugu zetu wa Jubilee, tuunde na sisi muungano. Iwapo Mungu atapenda, njia zetu zitapatana hapo mbele. Asante.